Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vile vipindi vya wiki ya huduma za fedha kitaifa. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho haya ya huduma za fedha hapa viwanja vya Mnazi Mmoja yanaendelea. Leo yameingia siku yake ya 6, kesho ni siku ya 7 ndio ya mwisho yanafungwa. Kwa hiyo kwa vile kipindi hiki ni kipindi kimoja kabla ya kipindi cha mwisho, nitakutembeza katika mabanda muhimu na kuwasisitiza nyinyi wapenzi watazamaji huko majumbani mnakuangalia. Kesho japo ni Jumapili, lakini Jumapili ya kesho tunaimalizia Mnazi Mmoja kwa kupata huduma mbalimbali muhimu za mambo ya kifedha. Karibuni. Banda lingine ambalo tuliliona siku ya kipindi cha mwanzo ni banda hili la mfuko wa NSSF, na leo kabla ya kipindi cha kesho ambako maonyesho yanaisha, na ofisa mwingine wa NSSF atatukaribisha sasa kwa ajili ya kesho.
Asante. Kwa majina naitwa Rachel Hosea, mimi ni afisa uhusiano na elimu kwa umma kutoka katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. NSSF tupo hapa katika maonyesho haya ya fedha ya kitaifa. Tulikuwepo tangu tarehe 8, tutakuwepo mpaka kesho tarehe 14. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote waweze kufika katika maonyesho haya ili waweze kuja kupata huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika banda letu. Hapa tulipo tunatoa huduma ya elimu ya hifadhi ya jamii kwa wananchi wote ambao ni wanachama na ambao sio wanachama. Pia tunafanya huduma ya uandikishaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Uandikishaji wetu ni wa rahisi na wa haraka. Mwanachama wetu anaweza kupata namba yake na kadi yake siku hiyo hiyo. Karibuni sana, na pia tutawaelekeza namna ya kupata huduma zetu kupitia simu yenu ya mkononi ambapo hautahitajika kufika katika ofisi zetu za NSSF. Karibuni sana, msiache kupita katika banda la NSSF hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Karibuni sana.
Asante sana Rachel Hosea. Wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia Rachel Hosea, na kwa vile maonyesho jamani, kesho ndio mwisho na kesho ni siku ya Jumapili, sio siku ya kazi, na nyinyi mko nyumbani mmepumzika. Wale ambao ni wafanyakazi, sio lazima uwe mstaafu, unapita katika banda la NSSF, unaulizia mafao yako, unaonyeshwa umewekeza kiasi gani mpaka leo. Ukijua umewekeza kiasi gani, una nafasi nzuri ya kujipanga ufanye nini utakapostaafu. Usisubiri mpaka unastaafu ndio unaanza kutafuta mafao ujengee nyumba. Baba, utakuwa umechelewa. Unatakiwa sasa hivi bado uko kazini, ujiweke vizuri. Ukipata mafao yako ya kustaafu, unaingiza kwenye uwekezaji salama. Una hakika kabisa kwamba mpaka siku yako ya mwisho unaondoka ukiwa vizuri kabisa, uko salama na una uhakika na maisha yako. Leo kuna ofisa mwingine wa NSSF atanitambulisha jina lake na utupe tu kidogo mrejesho, watu wanasema nini kwenye banda lenu na mmekuja kuwaletea nini haswa?
Kwa jina naitwa Simon Sajabi, ni afisa katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, yaani NSSF, na tokea katika kitengo cha sekta isiyo rasmi ambayo tunashughulika na wajasiriamali au watu binafsi ambao wanataka kujiwekea akiba yao kwa ajili ya mafao ya baadaye.
Hebu mpenzi mtazamaji, kumbe mfuko huu wa NSSF zaidi ya wale waajiriwa ambao wana mafao yao watakapostaafu, kumbe hata sisi wa sekta binafsi tuna fursa ya kuweka michango yetu kwenye mfuko wa NSSF, na ikifika mahali mi Pascal Mayalla nimezeeka siwezi tena kazi, na mimi napata mafao kutoka NSSF. Utaratibu hao sekta binafsi kujiunga kwenu ukoje?
Utaratibu wetu ni rahisi sana, ni anatakiwa mwananchi awe na kitambulisho cha taifa na picha moja, basi anakuwa tayari anaweza kujiunga. Kujiunga ni bure, ila mwanachama atatakiwa awe amechangia kiasi cha shilingi 20,000 kwa kila mwezi, huo ukiwa ni mchango wake, sio kiingilio.
Kuna mwingine tena mmoja hapa atanitambulisha jina lake na kutuambia, kutupa mrejesho tu, watu wanasema nini kwenye banda lenu la mfuko wa NSSF.
Asante mtangazaji. Kwa jina naitwa Jackie Wilfred Lukiza, niko katika sekta isiyo rasmi.
Watu wanasemaje wakipita kwenye banda lenu?
Watu wamefurahia wanavyopita, na tunaomba wazidi wengine kuja kwa wingi ili waweze kunufaika na mafao tulionayo katika sekta isiyo rasmi.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye kwenye banda hili la mfuko wa NSSF Ni meneja mawasiliano na uhusiano dada Lulu Mengele. Labda dada Lulu, tueleze kidogo, mmeshiriki siku zote hizi na mpaka kesho ndio mwisho, una lipi la kueleza wadau wenu kuhusiana na ushiriki wenu na hiyo siku ya kesho waje kwa ajili ya kupata nini?
Asante. NSSF tumeweza kushiriki kwa kipindi chote hichi cha wiki ya huduma za fedha ambapo NSSF tumeweza kushiriki kamilifu. Tumeweza kutumia nafasi hii kuendelea kutoa elimu kwa wanachama wetu ambao wako katika sekta binafsi na wale ambao wameajiriwa. Lakini pia vile vile tumeweza kutumia muda huu kuendelea kutoa elimu na pamoja na elimu lakini kusikiliza na kuweza kutatua changamoto. Isitoshe, kama kauli mbiu ya wiki hii ya fedha ambayo nasema boresha maisha kupitia elimu ya fedha, sisi NSSF tunaiona kabisa kauli mbiu hii imeendana na huduma ambazo tunazozitoa katika mfuko wetu wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Kwa hiyo tumeweza kutumia hiyo fursa kuendelea kuwahamasisha wanachama wetu waweze kuhakikisha wanaleta michango ya wafanyakazi wao kwa wakati. Tumeweza kutumia wiki hii kuendelea kuwakumbusha waajiri ambapo mwezi huu kuna msamaha wa tozo kwa 100% kwa waajiri ambao wenye malimbikizo ya michango. Kwa hiyo pamoja na kuendelea kutoa elimu ya hifadhi ya jamii, ni fursa pia kwa waajiri ambao wana malimbikizo ya michango waweze kutumia nafasi hii ambayo tozo hii mwisho kabisa ambapo watapata msamaha kwa 100% ni mwezi huu Novemba. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa waajiri ambao hawajakamilisha kuweza kulipa malimbikizo yao ya michango kwa wafanyakazi wao waweze kutumia nafasi hiyo kuweza kulipa kwa wakati. Kwani wanapokuwa wanalipa hela za wafanyakazi wao kwa wakati, sisi kama Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii tunatumia hizo hela kuweza kuwekeza. Lakini pia vile vile inatusaidia pale ambapo wafanyakazi wao wanapokuwa wanakuja sasa kwenye mfuko kuweza kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kuwahudumia kwa wakati. Kwani ili NSSF tuweze kulipa michango lazima mwajiri awe amekamilisha michango. Kwa hiyo ningeendelea kuendelea kutoa rai kwa waajiri watumie fursa hii adhimu sana ambapo msamaha wa tozo kwa 100%, kwa sababu tozo ni kubwa sana kuliko malimbikizo yale ya michango. Kwa hiyo NSSF tunaendelea kumpunguzia yule mwajiri mzigo wa kuweza kulipa malimbikizo makubwa pamoja na tozo. Kwa hiyo NSSF kuhakikisha kwamba waajiri wanaendelea kufanya shughuli zao mbalimbali, basi watumie muda huo kuweza kulipa malimbikizo ya michango ya wafanyakazi wao. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha NSSF. Karibuni sana NSSF, tuko nchi nzima, mikoa yote nchi nzima Tanzania bara tupo. Tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuandikisha, tunaendelea kukusanya michango, na ukusanyaji wa michango ni rahisi tu kwa njia tu ya mfumo. Lakini isitoshe tunalipa mafao kwa wakati. Kwa hiyo NSSF tunasema tunajenga maisha ya wanachama wetu ya sasa na baadaye.
Asante sana. Na kwa kauli hiyo mimi sitaki kuongezea neno lolote. NSSF inajenga maisha ya wanachama wao ya sasa na ya baadaye. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na vipindi hivi vya maonyesho ya wiki ya huduma za fedha nchini ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Mnazi Mmoja. Maonyesho yenyewe yanakamilika rasmi kesho, lakini kwa sisi watu wa upande wa PPR hiki ni kipindi chetu cha mwisho. Natoa shukrani kwa zile TV ambazo zimeonyesha kipindi chetu. Shukrani za dhati kwa wale ambao wametangaza na mimi kupitia vipindi vya PPR vikiongozwa na mifuko yote ya hifadhi za jamii. Natoa shukrani kwa nyinyi wapenzi watazamaji ambao mmesababisha sisi tulete kipindi hapa. Na shukrani za mwisho ni kwa niaba ya cameraman wangu na editor Emmanuel Mwingira, timu yangu ya PPR, Mohamed Namkape upande wa still photo. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.